Baada ya kufanikiwa kuiba katika benki sita, mpaka kipindi hicho operesheni hiyo inaanzishwa, Andre Stander kama kawaida anaboresha mbinu zake za uwizi kwa sababu anakuwa ashajua wapelelezi wanatumia njia gani, na hapa aliamua kuacha kutumia njia ya kukodi magari na kuanza kuwa anaiba gari, halafu anaenda kufanya nalo tukio na kulitelekeza ili wapelelezi wasipate pa kuanzia kumtambua kuwa huyu ni yeye. Andre Stander aliwasumbua sana vichwa wapelelezi wa Afrika Kusini kwa kushindwa kabisa kumtambua, na ilifika wakati Andre Stander alikuwa akiwafukuza wapelelezi kwa kusema wameshindwa kufanya kazi, na hii ilikuwa ni kumuonesha baba yake kuwa anafanya jitihada zote ili kufanikisha kumpata huyu mwizi. Andre Stander alikuwa akikutana na baba yake mara kwa mara wakijadiliana namna ya kumpata huyu mwizi, kwani aliyekuwa kiongozi mkuu wa Afrika Kusini ambaye ni Mkaburu alikuwa akimhoji sana baba yake Andre Stander kuwa mbona wanashindwa kumbaini huyu mwizi msumbufu. Andre Stander alikuwa tajiri kweli kutokana na wizi wa mabenki kwa kujipatia kipato kikubwa, kwani aliweza kununua nyumba kubwa ya kifahari na kufungua biashara nyingi kubwa ambazo zilizidi kumwingizia kipato na kuwa mtu mwenye pesa. Katika maisha yake ya uwizi akiwa askari mpelelezi, aliweza kuiba takribani benki 30 nchini Afrika Kusini kwa mfumo wake ule ule wa kuiba muda wa chakula cha mchana na baadaye kurudi kama ofisa upelelezi kupeleleza tukio zima la wizi. Na hizo benki 30 ziliibiwa kati ya mwaka 1977 mpaka mwaka 1980, yaani ndani ya miaka mitatu tu. Waswahili wanasemaga hakuna marefu yasiyo na ncha, na ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Basi ndicho kilichomkuta askari mwizi huyu Bwana Andre Stander. Na hii ni kawaida ya wezi wote wenye kutumia akili nyingi, lakini wanakujaga kufelishwa na kakitu kadogo tu ambacho hutegemei kwa mwizi mwenye akili hivi anakamatwa kirahisi, ila ndo hivyo inakuwaga. Andre Stander katikati ya mwaka 1978 na rafiki yake ambaye pia alikuwa mfanyakazi mwenzake ambaye walikuwa wanafanana vyeo, ila Andre Stander alimzidi kidogo rafiki yake ambaye alikuwa akiitwa Carl Van Deventer. Walishirikiana kufungua duka kubwa la vitu vya kitamaduni kwa ajili ya watalii waliokuwa wanakuja nchini mwao. Kufungua kwa hili duka kuliwafanya ukaribu wao kuongezeka baina ya hawa wawili. Mwishoni mwa mwaka 1979, Andre Stander na rafiki yake huyu walikuwa wameenda disco kujirusha. Walikuwa ni watu wa bata na ndo maana walizidi kuwa karibu pamoja. Walivyokuwa huko disco walikunywa na kulewa. Sasa kama ilivyo kawaida kwa watu wengi wanapoenda kujirusha kwenye sehemu za starehe, ingawa walikuwa bado wanajielewa. Na ikafika muda wakiwa tungi wakaanza kuongea. Na hapo Andre Stander kwa kichwa chake cha panzi, baada ya kuwa amelewa, akamwambia kitu kilichomstua Van Deventer, kwani alianza kwa kumwambia kuwa anataka rafiki yake huyo ajiunge na yeye katika wizi wa mabenki. Hapo alikuwa ameshavunja miko aliyokuwa amejiwekea kwa kutomwambia kitu mtu yeyote kuhusu wizi anaoufanya. Akamwambia kwani yeye ndicho kitu anachokifanya na atakuwa tajiri kuliko kuendelea kutegemea mshahara wa polisi. Aliendelea kumwambia kuwa nimeshaiba gari ambalo nimeliegesha katika uwanja wa ndege wa Jan Smuts, na rafiki yake huyo alikuwa bado anamshangaa kwa maneno aliyokuwa akimwambia na kumjibu kuwa hawezi hata siku moja kushiriki kufanya kazi zisizokuwa halali. Huyu askari alikuwa ni aina ya wale askari ambao walikuwa watiifu katika ajira zao, na ndio maana alikataa kujiunga na rafiki yake katika uwizi. Baada ya rafiki yake kukataa, Andre Stander Akili sasa ikawa kama imemrudi na kuanza kucheka kwa nguvu, huku akimnyoshea kidole kwa kumwambia kuwa alikuwa anamtania tu, na yule Van Deventer naye akacheka kwa nguvu kama mwenzake, akionyesha kuwa ameamini kuwa rafiki yake alimtania kwa kumtega. Kitendo hichi cha Van Deventer kujichekesha kwa nguvu ndicho kilichomwokoa, kwani kilimpumbaza bwana Andre Stander kwa kuona alichomwambia mwanzoni amekiamini kuwa ilikuwa ni utani kwa kuwa amelewa. Kumbe mwenzie alishasoma alama za nyakati, na kwa hapa Andre Stander alizidiwa akili na Van Deventer. Baada ya kuisha kwa hili tukio, Andre Stander alianza kujifikiria kuhusu lile tukio la kumwambia rafiki yake jana usiku kuhusu wizi na rafiki yake huyu kuchomoa. Alijilaumu moyoni kwa kuropoka na aliamini pombe ilichangia, na hapa akafikiria kutaka kumuua rafiki yake ili kupoteza ushahidi, kwani ndo mtu pekee ambaye angemwambia, na kumpoteza huyo rafiki itamrudisha katika hali ya amani kama zamani. Hili swala la kumuua rafiki yake alilifikiria kwa siku 4 na kufikia maamuzi ya kutomuua, na kitu pekee kilichomfanya muache hai rafiki yake ni kile kitendo cha kucheka usiku ule ndicho kilichomwaminisha kuwa rafiki yake atakuwa amepotezea lile jambo alilomwambia kwa kuamini ilikuwa ni utani tu. Kitendo kile ndicho mkombozi wa uhai wa afisa Van Deventer, na hata alivyokuja kuhojiwaga alisema alicheka vile makusudi kwa ajili ya kumpumbaza Andre Stander ili asije akachukua uamuzi wowote mbaya dhidi yake, na ndo akili kubwa ya Van Deventer iliyomzidi Andre Stander. Kama angelijua angemuulia mbali huyo rafiki yake, na kama kawaida angeenda kuipeleleza hiyo kesi yeye mwenyewe. Huku upande wa Van Deventer, lile jambo aliloambiwa na Andre Stander lilikuwa likimzunguka tu kichwani mwake, kila akiwa amekaa peke yake na kiangalia na utajiri wa rafiki yake, anazidi kupatwa na wasiwasi mkubwa, ila akifikiria cheo alicho nacho Andre Stander pamoja na wadhifa mkubwa aliyokuwa nao familia ya Stander, akifikiria pia huyu rafiki yake ni mtoto wa kishua toka akiwa mdogo. Kikubwa kilichokuwa kikitokea ndani ya nafsi ya afisa Van Deventer ni nafsi yake kugawanyika mara mbili kwa kuvutana kuwa lile jambo lililosemwa na Andre Stander lilikuwa ni kweli au utani kama alivyohitimisha, na pia alijilaumu sana kwa nini asingekubali ombi lake ili kuona mwisho wake. Van Deventer alianza kumchunguza rafiki yake kimya kimya na kwenda moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege wa Jan Smuts ambako Andre Stander alimwambia kuwa ameiba gari na ameliegesha pale. Van Deventer alivyofika pale uwanja wa ndege akaenda moja kwa moja sehemu aliyoelekezwa na rafiki yake kuwa limeegeshwa, na kweli alikuta hilo gari kama vile alivyoambiwa na Andre Stander, na alitumia funguo bandia kulifungua hilo gari na kuanza kulipekua. Baada ya upekuzi katika lile gari alikuta wigi, ndevu bandia, maski ambayo hivi alivikuta ndani ya gari, na kwenye buti ya gari peti namba 3 tofauti. Na hapo ndipo Van Deventer akajiridhisha kuwa rafiki yake alichokuwa akimwambia kilikuwa ni kweli na siyo utani kama alivyohitimisha usiku ule. Hili ni kosa kubwa lingine alilolifanya Andre Stander kwa kutohamisha gari au kutoa ushahidi wa vifaa vyake vya wizi na kumrahisishia Van Deventer kumgundua kuwa yeye ni jambazi. Van Deventer hakuondoka na vitu, bali alivipiga picha tu na kuviacha kama alivyovikuta na kuondoka zake pale uwanja wa ndege, huku akiwa anajiuliza maswali mengi kichwani kuwa afanye nini baada ya kugundua ukweli wa jambo zima. Kujiuliza huku ilikuwa ni kutokana na urafiki mkubwa walio nao hawa wawili, ila Van Deventer akashinda roho ya kumtetea rafiki yake kwa kukaa kimya na kuamua kumfuata kiongozi wao mkubwa zaidi ya wote na Na kumwambia kila kitu kuhusu Andre Stander. Yule kiongozi wao mkubwa alishangaa na kutoamini maneno yale aliyokuwa akiambiwa na Van Deventer. Hakuishia hapo, kwani alimuonesha picha zile alizofanikisha kuzipiga mule kwenye lile gari na kiongozi huyu, na akamwambia inabidi tumshirikishe baba yake, kwani ndiyo bosi mkuu wetu sote. Van Deventer alipinga hilo wazo kwa kumwambia kuwa hatuna uhakika kama Andre Stander huu wizi anafanyaga peke yake, hatuwezi jua, inawezekana kawa anashirikiana na baba yake katika kuiba kwenye mabenki. Yule kiongozi wao mkuu akaona kijana wake amenena jambo lenye mashiko na la kuzingatia kabisa, na wote wawili wakaamua sasa kumfuatilia Andre Stander kwa kila hatua anayopiga, kumtia hatiani akiwa kwenye tukio au ametoka kwenye tukio, ili kuwa na ushahidi wa kutosha wa kumfikisha mahakamani kujibu mashtaka yake. Andre Stander huku nyuma hajui kuwa anafuatiliwa na maofisa wenzake, akawa amepanga kama kawaida kwenda kuiba benki, ila hakutumia ile gari aliyoiba ambayo ndio imeegeshwa pale uwanja wa ndege, kwa sababu benki aliyokuwa ameichambua kwa kuivamia haikuwa katika mji wa Johannesburg ambao ndio gari hiyo iliyokuwepo. Andre Stander kama kawaida yake, mida ya kuelekea chakula cha mchana, akatoka ofisini kwake kuelekea uwanja wa ndege na kupakia ndege kuelekea katika jiji la Durban ambako ndipo alipokuwa akienda kuiba katika benki. Makala hii itaendelea. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti, endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako, kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.